الحب أن آتي إليه بخلسة عند الظلام، في ساعة أشكو له فيطيب لي طول الكلام. الحب أن أبكي على عتباته، أن أستلذ دقائقي وأنا أرتل آيه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu unayenitizama hapa, niko maskani ya kahawa. Sehemu kama hii ni ya ndugu yetu ambaye kwamba mwamuona hapa mbele akishirikiana na watoto wake ambao kwamba ni mayatima. Ni wake kwenye kuwalea kwamba ni wake, lakini ni watoto mayatima, ikiwa miongoni mwao ni huyu hapa aliyoko hapa. Watoto hawa hupawa kahawa kwenye kuzungusha kwao. Lengo na madhumuni ni wapate riziki zao za halali. Yatima ni muhimu sana kwetu sisi, na siku zote hilo twalikariri na hatutoacha sisi kulikariri hilo, kwa sababu yatima tumehimizwa sana kuhusu yatima. Aliwahi kuniambia alionambia kuhusu changamoto anazozipata katika kazi yake, atatoka ushahidi kwa yale alioniambia. Miongoni mwa hayo mambo ilikuwa hawana meza, wana upungufu wa chupa za kahawa. Basi akatoka mmoja aliyojitolea aliyoko Nairobi, kwenye kwake kujitolea shilingi 10,000, kunambia ustadhi ya kwamba 10,000 hii tafuta mahali ambapo kwamba utaipeleka kwa lengo la sadaka. Nikaona ya kwamba amana kama hii iweze kumfikia ndugu yetu hapa, kwa kuwa ana mayatima ambao kwamba anawalea. Kwa sasa nitampa nafasi aweze kuzungumza na kujieleza, kisha tuendelee baada ya hapo. Naam, karibu sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru kwa huu msaada ambao nakwenda kuupata hapa, na inshallah katika changamoto zangu za kazi kama hivi, sina meza, chupa kama hivyo nilivyomlilia ustadhi kwamba anifanyie namna angalau na mimi kidogo niweze kuendeleza maisha yangu inshallah katika hii kazi, na hususan na vijana wangu ambao pia vile vile wananisaidia katika kazi yangu, ambao ni watoto wa nyumbani ambao ni mayatima, nimewachukua mimi, na mategemeo makubwa ni hii kazi, sina kazi nyingine. Lakini alhamdulillah nashukuru kwa kupata msaada huu, na inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kwa kila ambaye amenifanyia jambo hili inshallah. Na ustadhi pia Mwenyezi Mungu amzidishie yeye na timu yake, awape kila atakalo inshallah Rabbi, kwa hili jambo alilonifanyia, hawakosi fungu kwa Allah ya Rabbi. Shukran wa jazakallahu khair.
Barakallahu fik. Ndugu, hii ni shilingi 10,000 ambayo kwamba iko hapa, naomba nimkabidhi, na kwenye kumkabidhi nitaomba ahisabu ili tupate kusikia kweli ni 10. Naam, pokea na uhisabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 taslim.
Mashallah, hiyo ni shilingi 10,000. Ndugu uliotoa pesa kama hii, nakwambia ya kwamba Allah kulipe kila la kheri.
Na hichi ulichokitoa kimeingia kwenye fungu la mayatima. Mayatima ambao kwamba wao wenyewe huzungusha kahawa, kwenye kuzungusha kahawa wakiwa na mlezi wao ambao kwamba yuwalea kwa lengo la wao kupata riziki. Umefanya jambo la maana sana, umefanya jambo ambalo kwamba ni zuri sana, na namwomba Allah tabaraka wa taala akufurahishe fi dunia wal akhirah, akulipe kila la kheri fi dunia wal akhirah. Na sote haya ndio ya kuigwa, na sote twastahiki tushindane kwa haya. Fastabikul khairat, kwenye mambo ya kheri ni sisi tushindane. Na muomba Allah tabaraka wa taala atupe kheri za dunia na akhera, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحب إمسائي على تسبيحي.